Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Hutafurahia Ukristo wako kamwe mpaka ujifunze kuwa na mawasiliano ya karibu na Mungu. Nami nayasema haya wazi. Unaweza kuwa karibu na Mungu kama utakavyo. Inategemea ni kiasi gani cha wakati unachotaka kuutumia kwa hilo. Haya, leo nitazungumza nanyi kuhusu mwongozo wa Mungu au kusikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo siwezi kusema kuhusu uhusiano wangu na Mungu bila kusema na Bwana akaniambia na Mungu akasema na unajua. Sasa hilo halimaanishi ninasikia sauti zinazosikika kila wakati, lakini hiyo ndiyo ahadi ya Agano Jipya kwamba tutakuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Yesu akasema, yawafaa ninyi mimi niondoke. Nilikuwapo pamoja nanyi, lakini sasa nitakuwa ndani yenu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Katika Yohana 16 inasema, ninawapa yeye ili muwe na ushirikiano wa karibu na yeye. Amini usiamini, tunapaswa kuwa na uhusiano wa kimazungumzo na Mungu. Sasa hilo halimaanishi kwamba utakaa na kuzungumza na Mungu kama vile ungezungumza na mtu huku mkinywa kikombe cha kahawa. Kwa sababu hiyo ni lazima ujifunze jinsi Mungu anavyosema. Lakini tunahitaji kujifunza kwamba Mungu havutiwi tu na ile safari ya dakika 45 ya kwenda kanisani Jumapili asubuhi. Anataka kuingia katika maisha yetu yote, kila siku, kila kitu. Ninathubutu kuwahimiza kwa ujasiri mumkaribishe Mungu aingie katika eneo lolote analotaka kuingia katika maisha yenu. Unaona, kuna mtu anakubali, nitakuja kusema na wewe. Mungu, ninakukaribisha uhusike katika eneo lolote la maisha yangu unalotaka kuhusika nalo. Vunja hiyo milango ambayo nimekufungia wewe. Ninakupa nafasi ya kuingia katika mawazo yangu, fedha zangu, rafiki zangu, matumbuizo yangu, jinsi ninavyovaa. Nataka ushughulikie kila kitu ndani yangu kinachohitaji kushughulikiwa ili niwe kama wewe zaidi na zaidi. Hebu niwaambie jambo, na kwa kweli hili ninaliamini. Ninaamini kwamba unaposikia mahubiri kama haya, nafikiri yanasisimua roho yako. Ni kama unaweza kuiona, ni kama kwa sababu hata ingawa sehemu yako pengine mwili wako hautaki kuifanya au unaogopa yale yanayoweza kufanyika, kiroho unajua kwamba ni sahihi na unasisimuka kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya kufanana na Kristo, kukua na kufanana naye zaidi na zaidi na zaidi wakati wote. Ajabu, napenda huo ujumbe. Kwa hivyo, kama unataka kusikia kutoka kwa Mungu, jambo la kwanza unalohitaji kufanya ni kuamini kwamba unaweza kusikia kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo, yamkini si hapa ndani hutayaona haya, lakini ukiwa unatazama kwa televisheni na umekuwa, hili ni jambo jipya kwako kusikia kutoka kwa Mungu. Unajua, nilienda kanisani kwa muda mrefu na sikusikia kutoka kwa Mungu kamwe. Au kama nilisikia, sijui nilikuwa nasikia nini. Kwa kweli, sikujua, sikufundishwa hilo. Hakika karibu itokee kama ambayo ni hatari kwa watu kufikiri kwamba wanasikia kutoka kwa Mungu. Mwanamke mmoja alisema, kwa nini tukisema na Mungu ni maombi na akisema nasi sisi ni wenda wazimu? Zunguka ukiwaambia watu kwamba Mungu amesema na wewe na watakuwa tayari kukufungia. Lakini hilo silielewi kwa sababu katika Biblia yote Mungu alisema, Mungu alisema, Mungu alisema. Yaani alisema na Musa, Yusufu, Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Unasema ndio, lakini sasa baada ya Yesu kufufuka, si mambo yako tofauti sasa? Basi alisema na Sauli ambaye baadaye aliitwa Paulo baada ya ufufuo na akamnyosha. Huwezi kusoma kitabu cha Matendo bila kujua kwamba hawa watu walikuwa wakiwasiliana na Mungu kwa njia mbalimbali. Hebu nikwambie kitu. Hutaufurahia Ukristo wako kamwe mpaka ujifunze Jinsi ya kusikia kutoka kwa Mungu na uongozi na kuelekezwa na sauti yake katika maisha yako. Acha niseme tena, hutafurahia Ukristo wako kamwe mpaka ujifunze kuwa na mawasiliano ya karibu na Mungu. Nami nitayasema haya wazi. Unaweza kuwa karibu na Mungu kama utakavyo. Inategemea ni kiasi cha wakati gani unachotaka kutumia kwa hilo. Wakati. Huwezi kuwa na uhusiano mzuri na mtu yeyote bila wakati. Si watoto wako, si mtu uliyemuoa aliyekuoa, si marafiki. Yaani uhusiano unajengwa juu ya wakati na kwa kuhusika katika maisha ya mtu mwingine. Kwa hivyo ule mkutano niliokuwamo ninasema kuhusu, unajua, Mungu aliniambia hili na nikahisi kama Mungu alisema hili. Na yule mwanamume alisimama mara moja hapo nyuma yangu na kimsingi alinikosoa, ambako kulifurahisha. Lakini wakati huo ilikuwa furaha nyingi sana kwangu kwa sababu mnenaji aliyefuata alikuwa mtu ambaye kidogo alikuwa anakubalika na kuheshimiwa katika nyanja hizo. Basi akafunza ujumbe uitwao Minong'ono ya Mungu, na kila mtu akaupenda. Ujumbe ni huo huo, ni kwamba tu sasa sijui kwa nini watu wanakasirika sana ukisema Mungu amekuambia jambo au amekuonyesha jambo au ameweka jambo moyoni mwako. Nafikiri kuna njia ambazo tunaweza kuvisema na njia ambazo hatuhitaji kuvisema. Hasa ukiwa karibu na watu ambao hawaelewi. Singekuwa nasema wakati wote Mungu aliniambia hili, Mungu aliniambia lile, Mungu alisema hivi, Mungu alisema vile. Yaani ni kama nimejifunza kubadilisha lugha. Ninaamini Mungu aliweka kitu moyoni mwangu. Unajua, au ninahisi kana kwamba Mungu ananiongoza kwa sababu kwa kweli unaweza kuwapoteza watu kwa kutumia aina fulani ya lugha ya kiroho ya hali ya juu ambayo hawaelewi. Itawafanya tu wafikiri kwamba wewe ni mwendawazimu. Kila mtu naseme ninasikia kutoka kwa Mungu. Kwa sababu kamwe hutawahi kusikia kutoka kwa Mungu mpaka uamini kwamba unaweza. Kwa hivyo unatakiwa kuacha hata kusema nahofia sisikii kutoka kwa Mungu au sidhani kwamba Mungu husema na mimi. Mungu husema na wewe. Unaweza kuwa bado hujafikiri kwamba ni Mungu, lakini husema na wewe. Ninaamini Mungu anasema na wewe hivi sasa. Yaani kuna haja gani ya kuwa hapa kama siamini kwamba Mungu anasema na wewe kupitia kwangu? Hakika, yani hakika huna haja ya kusikia kutoka kwangu. Unahitaji kusikia kutoka kwa Mungu. Na kwa hivyo kwa kweli kila wakati unapokuja kanisani unatakiwa kuja na mtazamo kwamba Mungu atasema nami leo. Mungu ataniambia kitu leo na sitakikosa na nitafanya kila kitu anachosema. Hilo litabadilisha mambo. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa kuhubiri neno la Mungu kuhusu Kristo. Sasa, kwa sababu ya upendo huo kwa Mungu na neno lake, hapo ndipo nilianza kuhisi kama kwamba Mungu alikuwa ananiambia mambo, na ilinifurahisha kwa sababu lilikuwa jambo jipya kwangu. Na jambo lilikuwa kwamba sehemu kubwa yake, ningeweza kusema karibu lote, lilikuwa rahisi kila siku, mambo ya kuweza kutendeka yanayohusika na maisha yangu ya kila siku. Hakika kwa kweli ilikuwa siku ambayo Mungu alinigusa. Kila Ijumaa usiku nilikuwa nacheza kriketi na katika ligi, na nilikuwa nimecheza kriketi vibaya sana usiku ule, na nikahisi Bwana anasema, kwa nini huniombi nikakusaidia? Na nilifikiri, humwombi Mungu akakusaidia kuviringisha? Yaani hiyo haikuwa aina ya mambo unayoweza kumsumbua Mungu nayo. Yaani huyu ni Mungu, unampelekea mambo ya dharura peke yake. Lakini ona, hili ndilo tatizo letu. Anataka kuhusishwa katika kila kitu ambacho unahusika nacho. Kila kitu. Hivyo ndivyo jinsi ulivyo na huu uhusiano na huu ushirika. Na unajua ni kama huwezi kumficha Mungu kitu chochote.
Tayari yeye anajua kile kitu unachotaka kufanya kabla hujakifanya, na unapaswa kumwomba yeye akusaidie na jambo lolote ambalo una shida nalo. Nilikutana na mwanamke dukani na alikuwa anafanya kazi hapo, na nilitambua kwamba alikuwa Mkristo, na kwa hivyo nikataka kujua wanalipwaje. Nikasema, je, unapata mshahara? Je, unalipwa bahashishi? Hii inafanyaje kazi hapa? Naye akasema, kwa kweli tunalipwa mshahara, lakini tunapaswa kufikisha kiasi tulichowekewa. Na kama tutafikisha kiasi hicho, basi tunaweza kupoteza kazi zetu. Na akasema, ni kama mambo yamekuwa yakienda polepole kwangu hivi karibuni. Nami nikasema, kwa nini usiombe tu kwamba Mungu akupe kibali na atatuma wateja kwako? Na akasema, basi je, ni sahihi kumwomba Mungu anisaidie na jambo kama hilo? Sasa alikuwa amekuwa Mkristo kwa miaka 27 na hakujua kwamba angemuomba Mungu ampe kibali na amtumie wateja. Hujaribu kuchukua kitu kwa mtu mwingine na kwenda nacho, yani ungeweza kuomba ombi hilo hilo, lakini kama hujui jinsi ya kuomba na hilo halimaanishi kwamba unapaswa kukaa hapa karibu na uwe bila chochote. Wewe anza kumwomba Mungu akupe kibali na uone kutafanyika nini. Yani naipenda, ninamwamini Mungu atanipa kibali, na ninaona baadhi ya mambo ya kuchekesha zaidi yanayofurahisha zaidi ni kama konyezo kidogo tu kutoka kwa Mungu. Acha wewe, hamna kwa sababu hamuombi. Wewe anza kuomba. Na kama nitaomba kwa ajili ya mambo mabaya, basi utaipata. Kivyovyote. Kwa hivyo nikamwomba Mungu, sawa Bwana, nakuomba unisaidie kubingirisha mpira. Na Bwana we, nikaanza kutupa strikes na spares kama wow, unaona. Na nakumbuka kusisimuka sana wakati huo kuhusu kusikia kutoka kwa Mungu. Na sasa unajua, ningekuwa na hivi vitu kama, oh Mungu, nahitaji kusikia kutoka kwako. Ninahitaji neno kutoka kwako Mungu. Na kisha unajua jinsi tunavyofanya. Na kisha ningeingia ndani ya Biblia yangu na kisha ningekimbia kwa Dave. Oh, hutaamini hili. Nilimwomba Mungu jambo hili na hili ndilo alilonionyesha. Unajua hilo lilikuwa linafurahisha mpaka nikaanza kupata mambo kama, oh, wewe mwenye dhambi muovu, ole wako. Yaani unajua ni kama ambaye unaenda mbali sana wakati unapolazimika kuchukua majaribio 12 kujaribu kujua kitu ambacho Jamani, huko uliko uko nyumbani? Majaribio 12 kujaribu kujua jambo ambalo kwa kweli ungependa kuwa nalo. Kwa nini iwe hivyo? Wakati wewe ni Mkristo mchanga na Mungu anajaribu kujithibitisha kwako, atafanya mambo ya kufedhehesha. Lakini nikasema usiku uliopita na nitasema tena leo, kadri utakavyoenda na Mungu kwa muda mrefu, ndivyo utakavyopata mambo machache ya aina hiyo. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Mungu anatutarajia tukue na tukomae, na sikiliza, tujue moyo wake na tusiwe watu wa kuambiwa kila kitu cha kufanya, na pia tusifanye jambo, kwa sababu unapoanza kumjua, si ajabu Mtume Paulo alisema, kwa maana lengo langu nililojaliwa ni kumjua yeye. Kumjua yeye. Hilo ndilo linalopaswa kuwa lengo letu la kwanza, kumjua yeye, kujua hulka ya Mungu, kujua yale tunayoweza kutarajia kutoka kwake, kujifunza wakati anaposema nasi au jinsi anavyotuongoza na jinsi anavyotuelekeza. Kwa hivyo hiyo siitumii sana tena, kwa sababu siku zote ni kupoteza wakati tu. Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, mambo ambayo yamefungiwa na kufichwa, ambayo huyajui na huyaelewi na huwezi kuyatambua. Sasa kama nilivyosema, Mungu alisema na watu katika Biblia yote. Hivyo basi, kufanya kama ambaye ni jambo ambalo halifanyi kamwe haileti maana yoyote kwangu. Mtu mkuu wa Mungu aliulizwa, hakika alikuwa Dallas Willard, jinsi alivyojifunza kusikia kutoka kwa Mungu, na akasema kwa kufanya makosa mengi sana. Kwa hivyo kweli ni huu, kusikia kutoka kwa Mungu ni mchakato wa kujifunza. Na kama utaendelea kujifunza siku zote kuwa na aina ya mawasiliano na Bwana ambayo ninakuzungumzia hivi sasa, la kwanza lazima utambue kwamba hutakuwa sahihi siku zote.
Lakini wakati huko sahihi, hilo lisikutishe. Kufikiri, unajua, nitajiingiza matatani kama nitaendelea tu. Kadri unavyofanya kazi na Mungu kwa muda mrefu na kadri unavyozidi kumjua, ndivyo utakavyoweza kupambanua kama kile unachofikiri unakisikia kwa kweli ni sahihi. Na kadri unavyozidi kujua neno la Mungu hasa, ndivyo unavyozidi kuwa na uwezo wa kuamua kile ambacho unafikiri unakisikia unakihisi kupitia kwa hilo neno. Na sijali kile unachofikiri kwamba Mungu anasema, kama hakishikani na neno, basi huyo si Mungu. Sawa. Amini kwamba Mungu atasema nawe zaidi ya vile unavyojiamini mwenyewe kusikia kutoka kwake. Sasa wengine wenu wamelipata hilo, lakini hilo lilikuwa jambo ambalo kwa kweli lilinisaidia kwa sababu nilikuwa nikijaribu kusikia kutoka kwa Mungu na kujaribu kusikia kutoka kwa Mungu. Na unajua unapoingia katika mojawapo ya mitindo hiyo unajiingiza katika kuchanganyikiwa tu. Na kwa kweli hiyo ni nafasi ambayo shetani anaweza kutumia kujaribu kukudanganya. Na kwa hivyo Bwana aliweka moyoni mwangu tu akasema, badala ya kujiamini wewe mwenyewe kusikia kutoka kwangu, niamini mimi nipate kusema nawe. Kwa sababu unaona, Mungu anaposema ana njia zake za kuhakikisha kwamba unajua kwamba ni yeye. Kwa hivyo baadhi yenu mnaweza kujiondolea shinikizo juu yenu sasa hivi na kusema, badala ya kujaribu kusikia kutoka kwa Mungu, wakati natakiwa kujua jambo fulani, Mungu nitakuuliza na nitakutarajia na hata kukushukuru kila siku ya kwamba unasema na mimi wakati sahihi na kwa njia sahihi, na utahakikisha kwamba sichanganyikiwi na kwamba ninajua unasema nini kwa kweli. Usikuwe na dhana akilini mwako ya jinsi atakavyosema Mungu, kwa sababu atakushangaza punde tu unapofikiri kwamba umejua njia ni hii. Yeye atafanya jambo tofauti. Kuwa na moyo ambao uko tayari kutii chochote ambacho Mungu anaweza kusema. Huwezi kusikia kutoka kwa Mungu kama utakuwa unachagua ya kusikia. Hilo manake ni hilo silitaki, kwa hivyo si Mungu. Hili nalipenda, kwa hivyo huyo ni Mungu. Amen. Kama Mungu hasemi nawe, inaweza kuwa dhana mzuri kukuuliza kama ulifanya kile kitu cha mwisho alichokwambia ufanye. Jamani, hivi sasa ninatoa kauli tu, mambo niliyojifunza kwa miaka kadhaa. Mchana huu tutaingia zaidi katika mambo mahususi ya jinsi Mungu anavyosema na jinsi unavyoweza kusikia. Lakini mambo haya yote ni muhimu. Kwa mfano, je, unajaribu kusikia kutoka kwa Mungu kuhusu jambo muhimu kweli maishani mwako, lakini umemkasirikia mtu fulani sana? Huwezi kusikia namna hiyo kwa sababu unapaswa kusikia kutoka ndani. Na kama roho yako yote imezibwa na uchungu na chuki, hasira na ming'ang'ano na kutosamehe, hutamsikia Mungu. Kama kuna kitu chochote ambacho kanisa linatakiwa kufanya, linatakiwa liache kukasirikia watu wakati wote. Jamani, je, umemkasirikia nani? Amen. Sikusikia hayo yote, lakini ilionekana kwamba ni nzuri. Unajua, napenda niweze kuwaza kwa muda mfupi kila asubuhi na niweze kumwambia Mungu kwa kiasi ninachojua Mungu, simchukii mtu yeyote. Sina mng'ang'ano wowote moyoni mwangu. Sina kutosamehe kokote. Nafikiri tunatakiwa tuweze kuanza kila siku namna hiyo, kwa sababu kama unatarajia kuwa na aina hiyo ya ushirika na Mungu, hayo ni mambo ambayo huwezi kuwa nayo moyoni mwako. Kila mtu ananielewa? Sawa. Na ninaweza kufikiri kwamba yamkini kuna watu wengi zaidi hapa leo, na hakika wengi wengine wakitazama katika TV, kwamba kuna mtu maishani mwako ambaye unatakiwa kumsamehe. Yamkini kuna watu wengi zaidi walio namna hiyo hapa ndani kuliko wale ambao wanaweza kusema sijamkasirikia mtu yeyote. Kuna kile kimya tena. Sawa. Ninawezaje kujua kama mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yangu ni yapi? Hilo ni kali, si ndio? Mungu anataka nifanye nini?
Njia ya pekee ambayo utajua ni ujitokeze na ujaribu mambo. Ni rahisi sana kujua Mungu anataka ufanye nini na maisha yako. Na watu hujisumbua na hilo. Na wanatoa jasho kwa hilo. John Osteen, mtu mkuu wa Mungu ambaye ameenda nyumbani kwa pamoja na Bwana, wakati mmoja missionary mmoja alienda kwake akasema, nimechanganyikiwa sana, sijui nifanye nini. Najua nimeitwa katika uwanja wa misheni, lakini sijui kama niende Mexico, sijui kama niende India, sijui kama niende Afrika. Na alikuwa amejiingiza katika hali ya kutapatapa kwa sababu hakujua la kufanya. Na John akasema, fanya jambo ndugu, la sivyo utafanya lolote. Unajua wakati mwingi sana tunajichanganya wenyewe sana kuhusu yale ambayo tunaona tunapaswa kufanya, hivi kwamba tunaweza kuishia kuchanganyikiwa tu bila kufanya lolote. Unajua kwanza kabisa Mungu atakupatia jambo la kufanya ambalo wewe unalichukia. Sasa naweza kukupatia jambo la kufanya ambalo ungependelea usilifanye, lakini kipawa chako kitaingiana na chochote kile ambacho Mungu atakupa ufanye. Hafurahii kuwatia watu kwenye mtego ili washindwe. Na kwa hivyo nilipohisi kama Mungu alikuwa ameweka mwito maishani mwangu, ni wazi kwamba nisingeacha kutengeneza kitanda nilichokuwa natengeneza Mungu aliposema nami kuhusu kuwa na kazi ya ulimwengu mzima. Na sikujua la kufanya. Basi nilianza tu kuchukua nafasi yoyote iliyotokea kanisani mwangu. Ilinichukua kama wiki mbili kwangu mimi na watoto kujua kwamba sikuitiwa kazi ya chekechea. Sote tulijua hilo. Hicho hakikuwa kipawa changu. Kusema kweli, sikuitwa katika huduma ya kusaidia watu. Nina kipawa cha kukufanya wewe unisaidie mimi. Ninaweza kuwatia watu motisha, ninaweza kuwaleta na kuwafanya wanisaidie na vitu, lakini unajua ukimwaga kitu katika sakafu ya mbele, yamkini si mimi nitakayeteremka hapo na kupasafisha. Lakini naweza kusema mimi ni mzuri katika sehemu hiyo. Naweza kufanya mtu asafishe. We, hebu nikwambie kitu, si vibaya kujijua wewe mwenyewe. Wewe unatakiwa kujijua mwenyewe na uache kujaribu kujiingiza katika kisanduku cha mtu mwingine. Hutakuwa mtu mwingine, unapaswa kuwa wewe. Na unajua sote tuna vipawa tofauti tofauti kwa sababu sote tunahitajika. Sote ni sehemu za mwili unaopaswa kufanya kazi pamoja. Lakini hatuwezi kuoneana wivu na chuki na husuda na kushindana, na katika mashindano ni lazima ujue unapaswa kufanya nini na kisha uanze kukifanya. Nilijaribu kuhubiri barabarani kwa sababu kanisa letu lilikuwa likigawanya vijitabu vingi kweli barabarani. Na Jumamosi asubuhi ningeteremka mimi na Dave na watoto wetu kule St. Louis majira ya baridi, nikigawa vijitabu na watu wangelani na kuvipiga vitoke mikononi mwangu. Na unajua nini? Sikuvipenda. Na kisha unajua unapitia mambo yote ambayo shetani anakufanya uyapitie. Unajua wewe hata hujali kuhusu hao watu kwamba wanaenda jehanamu, hujali. Unajua hupendi kuaibishwa, unajua unapaswa kuongea na mtu yeyote. Unajua nini? Hicho si kipawa changu. Yaani nimekuwa na watu ambao wangepata lifti na mtu na kitambo afike katika gorofa yake anakuwa ameokoka. Lakini wanafanya vizuri nikisema nao, kwa sababu hilo siwezi. Na hilo ni sawa. Huna haja ya kuwa jinsi alivyo mtu mwingine. Unajua ingekuwa afueni iliyoje kama ungeniamini leo. Mimi sipaswi kushuhudia watu? Ndiyo, unapaswa kushuhudia watu. Ila kila mtu, Mungu humtumia kila mtu katika njia tofauti tofauti. Hiyo ndiyo sababu mimi huambia watu sana, shuhudia watu wakati wote, ila tumia maneno wakati tu inapokulazimu. Kwa maneno mengine, waonyeshe watu upendo wa Kristo, nao hawatakataa kile ambacho Mungu anataka kufanya maishani mwako. Mungu anataka kukuelekeza kila siku ya maisha yako. Ninaonelea kwamba uanze kwa kuamini kwamba unaweza kusikia kutoka kwa Mungu, na pia upende kufanya kile anachokuambia ufanye. Jinsi ya kusikia kutoka kwa Mungu ni jambo ambalo ni lazima sote tujifunze, na tunajifundisha hilo kupitia kwa mafunzo na pia tunajifunza kupitia uzoefu.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo.
Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.